Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na hali ya hewa iliyopo hivi sasa, wafanyabiashara wa samaki katika soko la samaki Msasani, Dar es Salaam, wameeleza hali hiyo imekuwa ikisababisha kukosekana kwa samaki. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa hivi sasa inawachukua muda wa siku 2 mpaka 3 baharini ili kuweza kupata samaki ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Samaki sasa kidogo kwa adimu. Umeona adimu nini, kuna baharini wanaenda kula vuvi, hawapati kitu sandemu. Sandemu ndio hivyo, kuja samaki wadogo tu tunauza kama hivyo. Lakini ndio hivyo, samaki kidogo upepo umekataa baharini.
Mvua inaathiri upatikanaji wa samaki. Yaani kuna baadhi ya samaki wanapatikana nyakati za mvua na kuna baadhi ya samaki hawapatikani katika nyakati za mvua. Hasa hususan ukiangalia jodari sasa hivi wanapatikana nguru, lakini upande wa changu kidogo imekuwa adimu.
Sasa hivi samaki kidogo amekuwa shida kutokana na hali ya upepo wa wiki mbili tatu hizi.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Kinondoni Hananasifu jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuiweka sawa barabara ya eneo la Hananasifu kutokana na kujaa maji na kusababisha kero kwa wakazi wa eneo hilo. Wakizungumza na EastAfricaTV, wamesema kuwa madimbu ya maji yaliyopo katika eneo hilo yanaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko, hususan kipindi hiki cha mvua, kwa kuwa ni karibu sana na eneo la shule.
Kama unavyoona mimaji inajaa, watoto shida kwenda shuleni, maisha yenyewe ndo hata barabara yenyewe haitengenezwi, lakini tunahitaji na sisi msaada wa kupata hata lami kidogo kusudi watoto wakae na amani. Tunaomba serikali itusaidie tuwekee hata lami au kifusi.
Ikinyesha huku hali inakuwa mbaya sana, yaani maji mengi, alafu hali inakuwa sio nzuri, barabara yani mashimo mengi barabarani. Kwa serikali naomba tu tusaidie tutengenezee hizi barabara, alafu iwe kidogo afadhali.
Huku mvua ikinyesha changamoto inakuwa ni kubwa sana. Kama unavyoona miundombinu ya barabara ni mibovu, barabara ni zina mashimo ya kutosha, kwa hiyo zinachangia sana hakuna mitaro. Kiufupi miundombinu ni mibovu, hawajapangilia barabara zikae vipi, zipite, zichongwe vipi. Mtu yeyote anaitumia asipate athari, sababu athari kama mojawapo hivi hawa pikipiki wanaua sana cheni boksi, kuharibu pikipiki, maji haya yanavyokuwa yanatuama mbali, inaweza katokea hata magonjwa ya milipuko hasa kwa watoto, maana ni mitaa ya watu hii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na usumbufu wa foleni unaojitokeza katika barabara ya Msasani Macho, watumiaji wa barabara hiyo wameiomba serikali kuangalia namna nzuri ya kuondoa kero hiyo katika eneo hilo. Wakizungumza na EastAfricaTV, wameeleza kuwa adha hiyo imekuwa ikikwamisha shughuli mbalimbali za maendeleo kwa watumiaji wa barabara hiyo kwa kuwa inawachelewesha kufika katika maeneo yao ya kazi.
Hili eneo kweli kuna mtihani mkubwa sana. Yaani kuna mtihani mkubwa kwa sababu kuna barabara kubwa inayotoka kwenye daraja hili la Tanzanite. Umeona? Alafu kuna barabara zinazotoka, hii barabara inayotoka Ubungo kwenda Masaki na zinazotoka Masaki kwenda Ubungo na zinazotoka Maandazi Road. Umeona, zote zinaingia huko na zinatoka huko. Kwa hiyo hapa kuna changamoto kubwa.
Sehemu hii hapa hii inakuwa na msongamano wa magari sana kutokana na ile daraja la Tanzanite pale. Sababu sasa hivi watu wapiti Salenda kule wanaenda Mikocheni, kwa hiyo inabidi wazunguke hivi waje maeneo haya ya hospitali ya CCBRT. Hapa kungekuwa na mataa kidogo yangesaidia. Na pia utanuzi wa barabara hii hapa hii kutoka pale Namanga mpaka Fitness pale, kidogo kungekuwa na upana wa barabara, ingekuwa inasaidia hii jamu ambayo inatokea hapa.
Kwa utumiaji wa barabara hii hapa kiukweli inaniathiri sana, kwa sababu mimi ni dereva bajaji, halafu kazi zangu ni si unajua tena chapchapu, unaenda unarudi unaenda unarudi. Sasa ukakuta foleni kama hivi hapa hivi inakuwa kuna jam kidogo, na kazi zangu zinakuwa zimesitishwa kidogo, kwa sababu ninapoenda natumia muda mwingi nikikaa kwenye foleni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usiache kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Malik Mansur. Asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV.